Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Yes, wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki ambacho tunakuja kuangalia watani wa jadi kati ya Simba na Yanga. Simba na Yanga ambao wanakutana tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2020, yani kesho. Simba na Yanga iko vizuri katika dabi ya Afrika ambao sasa rais wa Kafu amehudhuria Tanzania na kufika Tanzania ili kuikaribisha Simba na Yanga ili aweze kuona. Kwa katika habari za leo tunaweza kusema usisahau kusubscribe, kulike na kucomment habari ya leo. Okay. Habari ya leo Vumbua TV, tukitembea katika vitu vingi na sehemu mbalimbali ya vijiweni na matawi ya Simba na Yanga, tukiona na kuuliza mambo mengi kulingana na kikosi cha Yanga au Simba watakavyocheza kesho saa 11 jioni, ambako Simba na Yanga leo wanatupiana maneno ya hapa na pale kwa ajili ya kuangalia yupi atakayeshinda katika huo mchezo. Lakini mengi yakiwepo yale ambao ni ya ushindani katika maneno hayo, ni kwamba ukiuliza upande wa pili wa Simba wanasema wao wanakanda, wanachama, wana Luis, wanakaata, wana wachezaji wengi ambao hawawezi kumaliza kuwataja, na benchi pale wanakuwepo fulu nondo ya wachezaji. Lakini Yanga wakisema wao wana wachezaji wengi, wenyewe wana Morrison na Haruna Niyonzima tu. Wamesema watafanya mambo ambao watashangaza wa Tanzania. Katika habari hiyo, Simba na Yanga imekuwa ni gumzo Tanzania kwa sasa hivi. Simba na Yanga imekuwa inatisha, lakini watu wengi sana wakifikiria kuwa mchezo utakuwaje. Lakini Vumbua TV tukiwa tunafuatilia habari hizi kwa undani zaidi, tukigundua kwamba Simba na Yanga bado zimekuwa zinashika kasi, mbio za Simba na Yanga vijiweni na sehemu za matawi huko Kariakoo imekuwa ni hatari. Kwa hiyo tumeleta hii habari ili uweze kujua sekeseke ya Simba na Yanga iko ni vipi. Ni kweli dabi ya Simba na Yanga, usishangae huyu rais wa Kafu anakuja kushuhudia dabi yetu kwamba hii dabi ikoje. Lakini katika dabi hii imekuja ni dabi ya maana sana, sababu dabi hii ni hatari katika lango la Afrika, tuseme kwa mpira wa miguu, sababu ni dabi bora sana na namba moja hapa Afrika. Ni dabi namba moja kwa kujaza mashabiki Afrika. Ni dabi ya tatu kwenye upinzani, lakini ni dabi namba moja kujaza watu katika uwanja, sababu ni dabi ambayo watu wananunua hadi wengine wanakuwa nje huku katika nchi nzima au Afrika Mashariki na Kati na zizima, na kuangalia Simba na Yanga wanafanyaje. Habari hii imekuwa ni ya uzuri zaidi pale rais wa Kafu walivyohudhuria kuangalia Simba na Yanga siku ya tarehe 8 kesho. Sasa Vumbua TV tukiwa karibu na TFF, tukiwauliza TFF kwa nini wameamua kumleta huyu rais wa Kafu, wakiongea ya kwamba wao kazi yao ni kukuza mpira wa Tanzania, lakini kumleta huyu rais aweze kuishuhudia mwenyewe dabi yetu ili aweze kujua hii ni namba ngapi katika dabi za Afrika, sababu wengi wao wanasema ni ya tatu wakati ni dabi ya kwanza. TFF wamesema hivyo maana wanaamini ya kwamba dabi ya Simba na Yanga ni dabi ya kwanza, maana inafuatiliwa na nchi nyingi Afrika, ukanda wa Afrika Mashariki na ukanda wa Afrika ya Kati na Magharibi. Nchi zingine kama Malawi, Zambia wanafuatilia na Msumbiji huko wanafuatilia dabi yetu. Kwa nini tuseme ni dabi ya tatu? Afu vile vile ubora wa Simba na Yanga ni pale ambapo Simba na Yanga wanakuwa wanaingiza mashabiki wengi kuliko dabi yoyote Afrika. Kwa huwezi kusema dabi ya Yanga na Simba hiyo ni ya tatu katika ushindanishi wa dabi hapa Afrika. Wanasema ni dabi bora na ni ya kwanza TFF. Kwa jibu litatoka kesho kwa rais wa Kafu, kama amewahi kuhudhuria dabi hii, dabi atahudhuria na atasema ya kusema yale ambayo ameamua yeye. Katika yote kwa yote, kesho tutashuhudia wakubwa wengi watakuwepo katika Uwanja, wakiwepo viongozi wa TFF na vile vile wakiwepo na rais wa CAF. Rais wa CAF akiwepo kama mgeni rasmi, lakini achana na huyo rais wa CAF, wakiwepo matajiri kama vile Lemo Mohamed Dewji, mdhamini wa Simba na wengineo ambao watakuwepo kuangalia mechi hiyo. Yote kwa yote haya yamekuwa kwa nini? Kwa sababu ya rais wa CAF walivyohudhuria hapa Tanzania ili aweze kushuhudia hiyo mechi. Katika yote hayo tumealeta Vumbua TV ili muweze kujua mashabiki wa Simba na Yanga mliopo mikoani na mnafuatilia simu zenu katika Vumbua TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo FABIDIGO wa Vumbua TV.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.